Chini ya video hii tafadhali bonyeza neno subscribe upate taarifa zetu. Korea Kaskazini yajiandaa kuingia vitani na Marekani. Habari zilizotufikia kutoka katika nchi ya Korea zinasema kwamba nchi ya Korea Kaskazini imejiandaa muda wowote ule kuingia vitani na nchi ya Korea Kusini. Iwapo Korea Kaskazini itaingia vitani na Korea Kusini, hii inamaanisha kwamba Korea Kaskazini itakuwa inapambana na Marekani, kwa sababu Marekani ndio mshauri wa kijeshi na ana vikosi vyake vya kutosha katika ardhi ya Korea Kusini. Si Korea Kusini tu, bali Marekani anaisaidia pia Japani kufanya mazoezi mengi ya kutosha yakishirikisha nchi hizo tatu. Hayo yakijiri, Rais wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amesema kwamba ameliambia baraza la wabunge wa nchi hiyo kwamba wabadilishe katiba ya nchi hiyo ili kuiwezesha Korea Kaskazini iivamie na kuikalia kijeshi Korea Kusini muda wowote ule itakapotaka. Rais Kim amesema kwamba lengo lake ni kuziunganisha nchi mbili, Korea Kaskazini na Korea Kusini, ili kujenga Jamhuri ya Watu wa Korea kama inavyofahamika kwamba wote ni wa Korea. Wakati hayo yakijiri, kengele ya hatari imegonga huko Washington, Marekani na Seoul, ambao wanaona kwamba Korea Kaskazini inazidi kuwa hatari kwa usalama wao. Ni hivi majuzi tu Pyongyang ilifanya jaribio la kombora lenye nguvu zaidi la cruise ambalo ni la masafa marefu na linaongozwa moja kwa moja mpaka kwenye malengo yaliyokusudiwa. Si hivyo tu, bali Korea Kaskazini imefanyia majaribio ndege zisizo na rubani za nyuklia zinazotembea chini ya maji. Hayo yote yanafanyika ili kuviweka vikosi vya nchi hiyo tayari kwa mapambano muda wowote. Na hayo yanajiri katika nyakati ambazo Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameweka wanajeshi wake katika hali ya hatari. Kwa taarifa alizotoa, Bwana Kim anasema kwamba ameweka vikosi vyake vya nyuklia katika hali ya tahadhari. Akaweka vikosi vya wanajeshi wa majini katika hali ya tahadhari, na pia wanajeshi wa ardhini wako tayari kwa lolote lile, ikiwa ni pamoja na kikosi cha anga cha nchi hiyo. Hayo yote yanajiri Korea Kaskazini ikisema kwamba muda wowote ule inaweza ikaingia vitani kupambana na Korea Kusini, kupambana na Korea Kusini, Marekani na Japani. Inasemekana kwamba Korea Kaskazini imebomoa mnara wa muungano wenye wanawake wawili. Mnara huo wa muungano ni mnara ambao una mwanamke mmoja ambaye inasadikika kwamba anawakilisha watu wa Korea Kusini, pamoja na mwanamke mwingine ambaye inasadikika kwamba anawakilisha watu wa Korea Kaskazini. Mnara huo unasimamia amani baina ya nchi hizo mbili, lakini Korea Kaskazini inasemekana kwamba imebomoa mnara huo. Wachambuzi wanasema kwamba kitendo cha Korea Kaskazini kubomoa mnara huo ni ishara ya kwamba inataka kuingia vitani na Korea Kusini. Ikumbuke kwamba mwaka 2010 Korea Kaskazini ilipiga kisiwa cha Yeonpyeong na kuua wanajeshi wanne wa Korea Kusini. Na ndio maana Korea Kusini imechukua tahadhari kubwa, inahisi kwamba Korea Kaskazini inataka kurudia uchokozi huo iliyofanya mwaka 2010. Hayo yanapojiri, Yanatokea katika kipindi ambacho inaaminika kwamba Korea Kaskazini inashirikiana na nchi ya Urusi, na Marekani pamoja na Seoul, Korea Kusini wanajua wazi kwamba Korea Kaskazini imekuwa ikifanya majaribio mengi sana ya makombora pamoja na silaha mbalimbali, kwa sababu imekuwa na jeuri, imekuwa na kiburi baada ya kuwa karibu sana na nchi ya Urusi. Ni hivi majuzi tu ambapo nchi ya Korea Kaskazini imeuzia Urusi silaha na makombora mbalimbali ili Urusi iendeshe vita inayopigana kule nchini Ukraine. Na kutokana na hilo, inasemekana kwamba nchi ya Korea Kaskazini inapata msaada wa kutosha toka katika nchi moja inayofahamika kama China. Kwa maana hiyo basi, muungano baina ya Korea Kaskazini, Urusi na China ndo nao ifanya nchi hiyo ya Korea Kaskazini kujiona kwamba na yenyewe iko salama, kujiona kwamba na yenyewe hakuna lolote ile linaloweza kutokea, hata kama Marekani, hata kama atashirikiana na Korea Kusini, hata kama Marekani atashirikiana na Korea Kusini na Japani, bado kwa msaada wa Urusi, kwa msaada wa China na uwezo ilionao Korea Kaskazini, basi inajiona kwamba inaweza ikapambana na mtu yeyote yule katika dunia hii. Ifahamike kwamba rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un yeye alitoa onyo akisema kwamba uchokozi wa aina yeyote ile utakaofanywa katika nchi yake ukitokea katika nchi za Magharibi au Korea Kusini au Japani utajibiwa vikali sana. Na amesema kwamba jibu lake la kwanza litahusisha kurushwa kwa silaha za nyuklia. Ndio maana ameweka vikosi vyake vya silaha za nyuklia katika hali ya tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuunda ndege zisizo na rubani zinazotembea chini ya maji zikiwa zimebeba silaha za nyuklia.